Nimepewa kazi na Babu Owino, contract ya kujenga shule hapa nini si Shakahola hapa Riverbank. Kama una kazi kuja, nitakuandika kazi ya mjengo. Mimi ndio supervisor.
Juu hajasoma.
Kama hujasoma umesoma, mimi sitambui. Kuja na hiyo degree yako nikuandike kazi. I'm standard.
Ya ni White hapa tena, na nikitaka tu kuongea mambo mbili tatu kuhusu vile Kenya inaendelea, na kuna hii kitu, kuna clip fulani nimeiona ya huyu jamaa huyu idol anaitwa Nuru Okanga. Nuru anaita President Ruto ati yeye ni one term president. Na huyu Nuru Okanga, kitu ya kwanza hata hananga kazi ya kufanya. Nuru, kwanza wewe tunataka hapo Jacaranda grounds hapo pale unapiganga kelele. Naomba president aweke hapo housing ndio tuone utapigia wapi kelele, because we kazi yako ni kuamka asubuhi na kuanza matusi. Eh? Heshimu president. President Ruto anafanya kazi, na kwa wale watu wote wa Kenya wanaita President Ruto at one term president, I'm sorry because President Ruto si mtu unaweza peleka nyumbani hivyo haraka vile wanafikiria. Huyu ni president amekuwa DP, amekuwa mbunge, Ni mtu anaelewa system. So kama kuna mtu anafikiria President Ruto anaenda nyumbani, basi tafuta kazi nyingine ya kufanya. Usikue mtu hauna kazi kama Nuru Okanga na Omosh wanao kazi yao ni kuamka asubuhi na kupiga kelele because hawana kazi. President Ruto ameweka kazi nyingi sana hapa Kenya. Kuna affordable housing. Mbona vijana wasiende hapo watafute kazi? Na kazi ziko. Nuru Okanga, mbona usiende ufanye mjengo? Na government inajenga nyumba. Chunga sana the way unaongea because unaongea vitu hazi make sense hata kidogo. Ongea fact. Unataka kusema President Ruto tangu aingie hajafanya kazi yoyote? Kazi ni nyingi, ni ile Wakenya tu wako na hiyo chuki, wataki tu kusema ukweli President Ruto amefanya kazi. Juu kusema ukweli, kulikuwa na President Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa, kama ni kuomoka, mbona ukuomoka? Ni nini ilikukazia kuomoka, Mkenya yote mwenye ananisikiza? Ulikuwa na chance. So ukiblame government every time, utaki kutafuta kazi na uinvest kwa kazi yako ama ufanye biashara, then hata Raila akakuwa president bado utalia tu. Hata Riggy G akakuwa president bado utalia tu. So we Mkenya, amka utafute kazi. Hata kama hakuna kazi, jaribu tu ufungue hata ka biashara, hata kuuza kahawa, anza kufanya tu ka biashara kidogo, Mungu atakufungulia njia. Lakini ukikaa hapo tu kublame president, kublame president, na president yako kazi. Yeye hata saizi akatoka kwa hiyo kiti, already ashakuwa president, ashakalia hiyo kiti. So mtu yoyote mwenye ako tu hapo nje kukemea president every time, tafuta kazi nyingine ya kufanya because president hakuna pale anaenda. Na mi kitu najua, maybe Raila anaweza toka president, mimi naona hiyo kwa umbali, lakini hiyo haimati kitu kuna wale Wakenya waongeangi na hao ndio watarudisha President Ruto kwa kiti. Na wewe Nuru Okanga, tafuta kazi ya kufanya, acha kukaa tu hapo Jacaranda, kazi yako ni kupiga mdomo kutoka asubuhi hadi jioni. Naomba president fence hiyo Jacaranda ili hao watu watoke hapo. Hao watu kazi yao ni mdomo tu, wananga kazi ya kufanya. Miaka hizo zote wanakanga tu place moja kupiga siasa yenye wasaidii. Watu bure kabisa, bure bure kabisa.